Majeshi, maana umetutenga na kututeua Baba, tukaweze kukuwakilisha. Twanyenyekea miguuni pako asubuhi ya leo kukushukuru na kusema ni asante. Thank you Jesus. Thank you. Thank you Lord. Tunakupa heshima na utukufu kwa uweza wako na huruma zako Bwana wa majeshi. Thank you Jesus. Thank you Lord. Kutufanya wana wako, kututeua Baba. Tunasema ni asante. Neno lako linasema ya kwamba katika mambo ya nyakati, kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuziacha njia za uovu, nami nitasikia nikiwa mbinguni, nikaiponye nchi. Ni kwako tumekimbilia asubuhi ya leo, kwenye wenye haki hukimbilia wakawa salama. Twahitaji uponyaji wa nchi yetu, twahitaji uponyaji wa jamii zetu, twahitaji uponyaji wa mioyo yetu. Tuwapungua uongezeke Baba. Asubuhi ya leo we humble ourselves before you Lord, in the throne of grace and in the throne of mercy, that you may have mercy in our land, that you may heal our nation, that you may heal our generation, in the name of Jesus. Ni kwako tumekimbilia kama watu wako Baba, ulioita kwa jina lako, tukinyenyekea Jehova. Twaomba msamaha wa dhambi na nguvu za utakaso Jehova, kwa uzao wetu, kwa kizazi chetu Bwana, kwa wazazi wetu Mfalme, kwa wanaotuongoza Jehova, tusamehe dhambi, tutakaze Mungu, tuoshe na damu ya dhamana, tukubarike mbele zako, tuwatubu dhambi za wakubwa wetu, tuwatubu dhambi Jehova za walio mbele yetu. Mungu tusamehe Baba, ukaweze kututakaza na kuiponya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Ni kwako tumekimbilia Baba, nguvu zetu zatoka kwako Mfalme. Kaiponye nchi yetu Baba, kutokana na umwagikaji wa damu, kutokana na mauaji. Mungu katuhurumie, katutakaze, katuhurumie Jehova, maana umetuambia ni kwa huruma zako hatujaangamia, ni kwa huruma zako Jehova sisi tu hai, ni kwa huruma zako El Shaddai, ni kwa huruma zako, ni kwa huruma zako, ni kwa huruma zako Baba. Tuelekea kitini chako za rehema, tuhurumie mfalme wa ajabu, turehemu, tutakaze Bwana. My Lord, katika jina la Yesu tunaficha our brothers and our sisters under your pavilion, everlasting Father. Kwa niaba yao twatubu dhambi zao Jehova, twaomba msamaha wa dhambi na nguvu za utakaso. Katurehemu Bwana kama kanisa Jehova, katurehemu Mfalme, kwenye hatujatenda Mfalme kulingana na mapenzi yako. Tusamehe Bwana, tutakaze Jehova, tuoshe na damu yako, tupe nguvu tena, turejeshe amani, amani yako.
Mfalme, amani yako Jehova, amani ipitao akili za wanadamu, amani yako Jehova, katika jina la Yesu. Maana umwema na mwaminifu, tunaomba amani, amani kwa taifa letu, amani kwa huduma zilizo ndani yetu, amani kwa mwili wa Kristo, amani yako Baba, amani ipitao akili za wanadamu, amani yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tuwapungua uongezeke, jidhihirisha mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Thank you. Ulisema Jesus. Yes, Jesus. Jesus. We give you praise. Thank you, Jesus. Jesus. Tukiwa katika hiyo hali, ningetaka turudi mbele za Bwana kwa ajili ya siku ya kesho. Hili taifa ni teule, limeteuliwa na Bwana kwa kusudi lake. Nataka uenende mbele za Bwana ukaweze kutangazia hili taifa ya kwamba hakuna silaha yoyote iliyotengenezwa kinyume na taifa hili itakayofaulu. Kataana na vifo, kataana na bloodshed, kataana na umwagikaji wa damu ama vifo zenye zimetengenezwa ama zimeandaliwa na mwovu shetani kinyume na mapenzi ya Bwana. Kataana na premature death za aina yote, ukaweze kukabidhi uzao wetu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ulisema ya kwamba hutatuacha, utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Tangaza hiki kizazi kitaishi, uzao wetu hutaisha. Kataana na innocent blood kumwagika bure. Tangazia hii taifa liwe na amani, amani ipitao akili za wanadamu, akaweze kujidhihirisha kwa uzao wetu na hata kwa wale walio serikalini, katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Oh yes, Jesus. Yes, Jesus. Jesus. Neno lako linasema ya kwamba mji uliosimamiwa katika pengo hauishi. Jehovah, have mercy. Intervene, O Lord, in the name of Jesus.
Yako kama umeketi, ukumbuke mtumishi wa Bwana ametuambia ya kwamba that we are a chosen generation. Ni sisi tumechaguliwa kwa kizazi hiki, na umepewa nguvu na uweza, uko na dominion. Kwa hivyo nataka utangazie your brother, your cousin, your sisters, wafiche kwa damu ya Yesu, ufiche wote kwa damu ya Yesu, maana we are the chosen generation and royal priesthood. Wewe ndio umetegwa, umefanyika uwe siku ya leo, ili ukaweze kusimamisha jambo moja tu, uovu usiweze kuwafikia. Enenda mbele za Bwana ukaweze kuficha jamii yenu, ukaweze kuficha kizazi hiki mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hii spirit ya revenge isipate nafasi, iishe, kwa sababu tunamtumikia Mungu wa kweli, na anasema ya kwamba lolote tutakaloomba kwa jina la Yesu tukiamini atalisikia na atatenda. Simama kwa hii pengo kwa ajili ya our brother. Wengine hata hawajui ni roho gani inawasukuma, wengine tu wanafuata umati, lakini ukisimama katika pengo unaweza okoa hiki kizazi katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana jidhihirishe. Unasema ya kwamba tuko na uwezo wa kuachilia neno katika jina la Yesu Kristo. Enenda mbele za Bwana ukawakabidhi mbele za Bwana. Ni wengi wameangamia bila kujua, ni wengi wameangamia kwa msisimuko, ni wengi wanafuata umati na wanakufa mahara pale. Enda mbele za Bwana, mwambie tuko hapa kusimamisha uovu wa aina yote. Jidhihirishe mwenye nguvu mwenyewe, ficha uzao wetu, ukalete amani kwa taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Tuko kwa pengo siku ya leo, maana neno lako linasema ya kwamba kama mtu mmoja atasimama katika pengo, utaweza kukomboa mji. Tuko hapa ukaweze kukomboa taifa letu. Tuko hapa ukaweze kukomboa watu wako, mfalme wa ajabu. Ni wengi wanalia tukiomba amani, na wazazi wengi wamepoteza uzao wengi. Baba, tunaomba our comforter ukaweze kuingilia. Kabidhi wale wa mama wamepoteza watoto wao mbele za Bwana, uombee hizi jamii amani. Wale wamepoteza watu wao, Mungu akaweze kuwafariji, na amani ipitao akili za wanadamu ikae juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako na bitterness kwa serikali hii, omba Mungu wa amani akaweze kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe mwanzilishi wa imani yetu Baba, ni wewe Mungu wa huruma, ni wewe unayeweza tusiyoyaweza. Twelekea kitini chako cha enzi tukikusihi mfalme mwaminifu kwa ajili ya dada na ndugu zetu. Kawakumbuke mfalme, ukawakumbuke Jehova, ukawakumbuke mfalme. Neno lako linasema ya kwamba mji uliosimamiwa katika pengo hauishi Jehova. Kwa niaba ya vijana wetu, kwa niaba ya wasichana wetu, kwa niaba ya kizazi hiki Baba, tuwaomba ukaweze kuturehemu, kaweze kutusamehea katika jina la Yesu. Tuwakabidhi wazazi waliopoteza uzao wao, rekurimarishika robobokae Jehova, rikirinarima rashika roboborikae. Mungu mwenye huruma, hawakomfota, remember mercy, rikirinarimae rashika robobokae. Katika jina la Yesu Kristo tuwaomba kwa ajili ya uzao wetu. Mungu katusaidie, katusaidie Jehova, katuelekeze mfalme katika jina la Yesu. La kurishika. Hallelujah. Yes, Jesus.
Call your name,
Tukiwa katika hiyo hali, kuna kongamano iliyo mbele yetu ya mwezi wa 8. Nataka tukabidhi mbele za Bwana. Mungu akaweze kutengeneza njia pasipo na njia. Mungu akaweze kutupa amani ipitao akili za wanadamu, maana pasipo amani hata mambo ya Mungu haiwezi fanyika. Nataka ukaweze kuombea hizi siku 5, Mungu akaweze kujidhihirisha mahala pa kulala, mahala pa kupata nafasi. Wale watakao hudumu mahala hapa wote tuwakabidhi mbele za Bwana. Mungu akaweze kujidhihirisha. Tuombe kwa ajili ya atmosphere, tuombe eneo hii. Wacha neno la Bwana likapate nafasi kwa eneo hii ya Githurai. Mungu akaweze kuleta mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Ombea huu mwezi wa 8, omba Mungu kwa ajili ya wageni walioalikwa. Mungu akaweze kuwaficha, akafungulishe fedha na dhahabu. Wanaohitaji visa, Mungu akafungulishe njia pasipo na njia katika jina la Yesu.
We call your name
Twakutarajia mfalme mwaminifu, wewe unayetengeneza njia pasipo na njia. Twakutegemea Mungu mwenye nguvu, maana unaweza tusiyoyaweza. Tawala na utamaraki, tawala na utamaraki Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twakutegemea kwa kila jambo, maana msaada wetu watoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Netwakaharwe wote na ukogosha Ngai mwene hinya, maana fedha na dhahabu ni zako. Mungu kaweze kuachilia mahitaji yetu, kakutane nayo katika jina la Yesu. Kuna wageni walio mbele yetu Baba, walioalikwa Baba, tuwaomba alema wa katika jina la Yesu. Tuwaomba neema yako katika jina la Yesu. Kafungue milango wanaokuaminia nauli, kafungue milango Bwana wa majeshi, wanaokuaminia visa. Rekurimarishika robo bokae thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana.
Mtakatifu mwenye nguvu, tunakuinua mfalme wa huruma, tunakuinulia mikono yetu na kusema ni asante, maana ni kwa nguvu zako sisi kuwa hai. Neno lako limetuambia ya kwamba ni kwa huruma zako mfalme mwaminifu sisi tu hai, hatujaangamia. Jehova, tumekuja kukuabudu na kusema ni asante kwa kutufanya mabaki, kwa kutupea nafasi nyingine ya kukuabudu. Asante kwa kusudi lako la kututeua na kutufanya wana. Sio kwa kazi nzuri tumetenda mbele zako, lakini kwa huruma zako umetuteua na kutujalia siku ya leo tukuabudu na tuseme ni asante. Tuko na sababu ya kukuabudu, tuko na sababu ya kusema ni asante, tuko na sababu ya kukuinua na kusema ni wewe Bwana, ni wewe mfalme wa amani, ni wewe Jehova Nisi, ni wewe Jehova Shama, ni wewe Jehova Jireh. Unaweza kufanya yasiyowezekana na wanadamu. Umetupigania vita, umejidhihirisha kwetu. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na tunashukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umeketi, ningeomba ukaweze kusimama. Tumwabudu huyu Bwana na makofi mazuri. Tumwambie ya kwamba ni wewe Bwana, tunakuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama umebarikiwa kama mimi asubuhi ya leo, maana nimepata nafasi nzuri ya kumwomba na kukabidhi mahitaji yangu kwa Bwana, na kwa sababu yeye ndiye anasema ya kwamba na lolote utakalo niomba kwa jina langu nitalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaweza kufanya yale umeomba asubuhi ya leo, yale umeyakabidhi mbele zake Bwana, anaweza kutenda zaidi ya vile ulivyokuwa ukiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kumsifu Bwana kwa sababu anaweza. Tumekabidhi taifa letu mbele za Bwana, tumekabidhi uzao wetu mbele za Bwana, tumekabidhi mahitaji yetu mbele za Bwana, na tunaamini ya kwamba anaweza. Tukaweze kuunganisha mikono yetu miwili, tumshukuru Bwana kwa ukuu wake. Amekuwa nasi wiki mzima, amekupigania vita zenye unaelewa wewe peke yako, amejidhihirisha kwako. Ujue kukula na kukunywa, hata kupata kitu ya kuvaa inagharimu mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unganisha hiyo mikono yako miwili, tumsifu Bwana, tumwambie anaweza, Bwana wa mabwana. Haleluya. Nasema tuunganishe hiyo mikono miwili kwa Bwana wa mabwana, tumwambie asanti maana umeweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Anaweza, anaweza,
Anaweza mwana wa Mungu,
anaweza,
anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Oh, tukiomba
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu,
anaweza,
Alive forever is alive. Amen.
He's alive.
Amen.
He's alive.
Jesus is alive forever is alive. Amen.
Vigelegele kwa Bwana Yesu. Yeye yuko kwa ajili yetu. Anaweza mambo yote. He's alive.
Amen.
He's alive.
Jesus is alive forever is alive. Amen.
He's alive.
Amen.
He's alive.
Jesus is alive forever is alive. Amen.
Hallelujah. He is alive and well able to do our impossible. Mwinulie mikono yako miwili. Hallelujah. Hallelujah. He's able.
Amen.
He's able.
Jesus is alive forever is alive. Amen.
He's able.
Amen.
He's able.
Jesus is alive forever is alive. Amen.
He's alive.
Amen.
He's alive.
Jesus is alive forever is alive. Amen.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie
Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Oh, nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Oh, anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Oh, anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Unitenda mema kila wakati, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana mimi,
Nampa sifa.
ndiyo maana mimi,
Nampa sifa.
ndiyo maana leo, ndiyo maana leo, ndiyo maana wewe, ndiyo maana wewe,
Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa.
ndiyo maana wewe,
Nampa sifa.
ndiyo maana wewe.
Nampa sifa.
Ametenda mema siku ya leo, ndiyo maana mimi namtukuza.
Ametenda mema
Huyu Yesu,
ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema siku zote, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema
Huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndiyo maana mimi, ndiyo maana mimi, ndiyo maana mimi,
Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa.
ndiyo maana wewe,
Pepea.
Sasa inapepea.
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 E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba.
God. Burundi, I mean. Burundi. I know you know it. I trust God. Mana we mana uli mana ya maoro. Mana we mana uli mana ya maoro. Sing.
Mana we,
Mana uli mana ya maoro. Mana we mana uli mana ya maoro. Mana we mana uli mana ya maoro. Mana we mana uli mana ya maoro.
Mana we, mana we, mana ya maoro.
Mana we mana uli mana Mana we mana uli mana ya maoro.
ya maoro.
Mana we mana uli mana ya maoro.
Mana we,
Mana uli mana ya maoro. Mana we mana uli mana Uli mana ya mana mana uli mana ya mana mana ya uli mana mana uli mana mana uli mana mana
ya maoro. Mwana, mwana,
uli mana mana
mwana, mwana,
mana
mwana,
mana mana uli mana
mwana,
mana
mwana,
Mungu we Mungu ni Mungu wa amani. Mungu we Mungu ni Mungu wa amani.
Mungu we, Mungu ni Mungu wa amani. Mungu we, Mungu we, Mungu wa amani.
Mungu we Mungu ni Mungu wa amani.
Tupigie Yesu makofi.
Mungu we Mungu ni Mungu wa amani.
Mungu we, Mungu we, Mungu wa amani. Mungu we, Mungu we, Mungu wa amani.
Mungu we Mungu ni Mungu wa amani. Mungu we Mungu ni Mungu wa amani.
Mungu we, Mungu wa amani. Mungu we, Mungu we, Mungu wa amani.
Imana ya mana, imana ya, imana ya mana, mana ya, imana mana,
Uli mwana,
imana mana,
uli mwana,
ulimana mana,
Ulimana mwana.
ulimana mana,
Ulimana mwana.
ulimana mana,
Ulimana mwana.
Niwe Mungu, Mungu,
Wewe Mungu, Mungu.
niwe Mungu, Mungu,
Wewe Mungu, Mungu.
wewe Mungu, Mungu,
Wewe Mungu, Mungu.
wewe Mungu, Mungu,
Wewe Mungu, Mungu.
wewe Mungu, Mungu.
Wewe Mungu,
Clap your hands. Just clap your hands. Wewe Mungu, Mungu,
Wewe Mungu, Mungu.
wewe Mungu, Mungu, wewe Mungu, Mungu,
Wewe Mungu, Mungu.
wewe Mungu, Mungu,
Wewe Mungu, Mungu.
Mungu we Mungu ndipo Mungu wa amani. Mungu we Mungu niwe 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 Mungu wa amani.
Mungu we
In Kenya, just claim that in Kenya.
Amani.
Proclaim it in Kenya. Proclaim it in Kenya land.
Wa amani.
Mungu we Mungu niwe Mungu wa amani. Mungu we Mungu niwe Mungu wa amani.
Mungu we Mungu we Mungu wa amani.
Mungu we Mungu niwe Mungu wa amani. Wewe Mungu Mungu we Mungu Wewe Mungu Mungu
Amani.
Wewe Mungu, Mungu.
Wewe Mungu Mungu
Wewe Mungu, Mungu.
Wewe Mungu Mungu
Wewe.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord, church. Tupigie praise and worship makofi wanapochukua viti vyao. Amen. Jipigie makofi maana uko katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Tupigie huyu Yesu makofi mazuri maana ako pamoja nasi asubuhi ya leo. Amen, amen. Tukaweza kuchukua viti vyetu tunapokaa mbele za Bwana asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Umebarikiwa. Praise God. Are you blessed? Amen. Hata mimi nimebarikiwa asubuhi ya leo. Nimeona Mungu na baba yangu akiwa mwaminifu katika maisha yangu. Asubuhi ya leo ninalo sababu ya kumshukuru Mungu. Ninalo sababu ya kusimama mbele yake na kusema ya kwamba He is the only God in my life. Bwana asifiwe. Wengi wetu tumefanya miungu katika maisha yetu, lakini mimi asubuhi ya leo ninakiri ya kwamba He is the Lord of my life. Praise God. Ameniongoza, amenitunza, amenilinda, amenenda pamoja nami. Kusimama hapa asubuhi ya leo nimeona mkono wake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninashukuru. Ninasema ni asanti kwa huyu Mungu kwa uaminifu wake. Wakati huu Sunday school mko tayari? Sunday school mko? Amen. Let us give this chance to our Sunday school.
Praise God. Praise God again. In front of you is Christ Compassion Bible Church, ready to present memory verse and song. Thank you.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange.
Psalms 1 verse 6, it says, "For the Lord knows the way for the righteous, but for the wicked shall perish." Psalms 1 verse 6, it says, "For the Lord knows the way for the righteous, but for the wicked shall perish." Thank you.
Bwana asifiwe.
Sasa nataka turudie wimbo vizuri pole pole, si ndio? The song we are singing right now, hiyo ya kwanza, si ndio? Turudie tu vizuri pole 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 pole, si ndio? Who is going to lead us? Peter already and who?
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Praise God. Praise God again. My name's Aiden and I have a song. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ameniona, ameniona. Twende. Ameniona. Ameniona. Ameniona, ameniona. Twende. Ameniona. Ameniona. Ameniona, ameniona. Thank you. Pray, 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 pray without ceasing, beginning the time because there is a river. Thank you.
Amen. Youth, junior youth, kujeni. Nikiita Minister Cecilia akuja waombe na watoto wote wenye wako huko nyuma.
Let us all stand up. Let us stretch our hands towards the children and say a word to our Almighty Father. Father. Our Heavenly Father, I humbly come before you, giving you thanks, giving you glory, giving you honor for who you are, for what you are, O God. I exalt you, I worship you. You're King of Kings, you're Lord of Lords, you're the Alpha, Omega. You reign forevermore. You reign, King of Glory. Thank you for the gift of children in your sanctuary, King of Glory. We give you praise, Lord. Father, this morning I surrender them into your able hands, that you may have your way in them, O God. May you bless their going out and their coming in, O God, for the glory and honor of your name. We give you praise. Heavenly Father, I humbly come before you this morning with thanksgiving in my heart, O King of Glory, for bringing our children into your sanctuary, King of Glory. They have a heart of worship, O God, and that's why they have come, King of Glory, to know more about you, O God, to know your will, O King of Glory, to know your commands, O Father. They have put your word in their hearts, O God, and I give you praise and I give you glory. This morning, I surrender them before your throne of grace. As we begin a new week, King of Glory, may you be God with them, oh Father. May you watch their going out and their coming in, oh God. Father, may they grow in your favor, oh God, and the favor of man. Father, may they grow in stature, oh Father, and in wisdom, King of glory. Because your word tells us, King of glory, that's how it ought to be, King of glory. Father, thank you, King of glory, for their parents. May you be God with them, oh God. If there's any parent among them, oh God, who does not know you, oh God, as a point of contact, Father, may they know salvation, oh God. May you visit them, oh God, and grant them salvation for the glory and honor of your holy name. Just as your word says, oh Father, that Father, a tree planted by the waters, may these children be trees planted by the waters, that Father, in their full season, oh Father, in their full season, King of glory, they shall bear fruit for you, oh God. I claim them in your kingdom, oh God. The evil that entraps our children, oh God, will not entrap these dear ones, oh God. You'll watch over them, King of glory. I remember those who are in boarding schools, King of glory. I cry out unto you, oh God, that you shall hide them under the shadow of the Most High God, where the enemy can do them no harm, oh God. For those who are sitting for their exams this year, King of glory, I surrender them into your able hands, that Father, they'll be the heads and not the tails, King of glory. Fear will not be their portion, O King of glory, but they shall put their trust in you, O God, and they shall do excellently, King of glory. Thank you, Father, for you shall be God with them, O God. Father, thank you for this gift, O God, for they are the church of tomorrow, the army that you're building for your kingdom, King of glory. These dear ones, O God, will take the world for you, O God. For Father, they are light, O God, a light on the hill, King of glory. May they continue putting your word in their hearts, O God. May they continue loving you, King of glory. Every distraction from the enemy, I come against it. In the name of Jesus, I give you praise and honor and worship. For it's in Jesus' holy name I pray. Amen.
Amen.
Tunaimbisha praise. Tunaimbisha.
Okay. Our junior youth wanataka kuibisha praise, kwa hivyo itabidi tusimame that we may praise together.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi
nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametubariki huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametuokoa huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi, maombi yangu.
Usilie tena, moyo wangu usibabaike, ninaye Mungu mkuu sana, kunaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Najua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ndani ya Kristo minaweka
tumaini yangu,
sijui bila wewe
Bwana wangu ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo
Minaweka tumaini yangu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Yawe, wewe ni yote kwangu. Yawe, wewe ni yote kwangu. Yawe, wewe ni yote kwangu. Yawe, wewe ni yote wapi?
Thank you.
Amen. Ningeomba Pastor Ken ukuje uombee hawa watoto, they are our praise and worship for tomorrow. Na unajua shetani na yeye wako kazini. Bwana asifiwe. Anaiba vipawa kutoka kanisani. Tunapata tu ametoroka. Bwana asifiwe. So Pastor Ken, commit them unto the Lord. They are our praise and worship for tomorrow.
Let's praise. Tuinue tu mikono yetu kama tumeketi tuweze kuwanyoshea. Father, in the mighty name of Jesus, we commit this young generation before you, O God. Father, they have given themselves to your service and to serve you, O Father. I pray for your grace upon them, Almighty King of Glory, that, O God, the enemy shall not pursue them and take that which you have given unto them, my Father. I pray for their growth spiritually, Almighty God, that, oh Father, you will build them, you will build their foundation, Almighty God, and they will become great worshippers in this nation and beyond, Almighty Father. May you release your grace upon them. May you walk with them, Jehovah Jireh, in this journey of the ministry. We thank you and we worship you. In Jesus' name we pray and we believe.
Amen. Do you have a visitor in the house? Kama wewe ni mgeni, it's your first time being here. Amen. Kuna mgeni katika nyumba ya Bwana? Kama hatuna, ni wakati wa ushuhuda. If you have a testimony, a song. Hatujatendewa hiyo wiki. Praise God. Bwana asifiwe. Amen. Let us clap our hands for Minister Grace.
Praise God. Asubuhi njema, nafurahia wema wa Mungu kwa kuniokoa na kunihifadhi katika wokovu. Mimi niko na stanza moja tu ya wimbo, kwa maana nimeona Mungu ameenenda pamoja nami. Praise the name of the Lord. Nitaimba tu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda, Makubwa